Karibu tena mpenzi mtazamaji. Na mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Afrika Ferdinad Omanyala alitumia muda wa bora mwaka huu wa sekunde 9.84 kuibuka mshindi katika mbio za mita 100 katika makala ya nne ya mashindano ya riadha ya Kipkeino Classic uwanjani Kasarani.
Omanyala ambaye pia ni bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola alimshinda mwanariadha aliyenyakua nishani ya fedha katika mashindano ya riadha duniani Kenneth Bednarek na Marvin Williams, wote kutoka Marekani, ambao walimaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Wakati huo huo, Kenya ilifagia medali zote katika mita za 800. Emmanuel Wanyonyi alitumia muda bora mwaka huu wa dakika moja na wa dakika moja
Dakika 1 na sekunde 32 kuibuka mshindi na kuwapiku wenzake Wycliffe Kanyamai na Timothy Cheruiyot waliofuatana katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
no. Na kuwapiku. Wakati huo huo, Beatrice Chepkoech alishinda mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji baada ya kutumia muda wa dakika 9 na sekunde 13.51 na kuwashinda wenzake Faith Cherotich na Jacqueline Chepkoech waliomaliza wa pili na watatu mtawalia.
Wenzake Faith Cherotich. No.
And a little bit of concentration has been taken away. They're off the blocks a little bit slow. Ferdinand Omanyala is taking a little bit of a step up at the front. Omanyala is coming up against the Americans. Is going up to the finish. Omanyala is there. 9.84 is what Omanyala has posted.
This is really, really close. Coming into the last stretch. Who will carry the day? But it's Beatrice Chebet, the strongest of the three, and she will be winning this one, followed by Kipkemoi and Kiyeng. Beatrice Chebet crowned the world cross-country champion earlier on this year, then winning the Kipkeino Classic, the 5,000 meters women.